Tukiwatazama Young Africans, tumewashuhudia katika michezo kadhaa wamekuwa wakicheza vizuri sana, lakini ishu kubwa pengine ama mijadala mingi imeenda kwenye sehemu ya ushambuliaji, kwa maana ya kwamba timu inacheza vizuri, lakini kwenye kutengeneza nafasi, I mean kutengeneza nafasi wanatengeneza nafasi, lakini kwenye kubadilisha hizo nafasi kuwa mabao ndio pengine imekuwa tatizo zaidi. Pengine nao wanapaswa kufanyia kazi kipi zaidi ambacho kinaweza ikawasaidia wao wanatengeneza nafasi nyingi, lakini pia kubadilisha nafasi hizo kuwa mabao,
Na ni moja ya sehemu ambayo mpaka sasa hivi Young Africans wana struggle. Unajua katika issue ya signing, ya issue ya usajili, huwa hatuwazi sana yule ambaye unamtoa. Sawa? Ni nani ambaye atakuja kureplace nafasi yake? Yanga walivyomtoa Fiston Mayele, target yao ilikuwa ni kuleta mshambuliaji mwingine, lakini akaletwa Fizi Konkoni ambaye matumaini ya mashabiki wa Young Africans ilikuwa ni kwamba atakuja kufanya kile ambacho Fiston Mayele alikuwa anakifanya, lakini hakuna chochote ambacho kimeweza kutokea. Nafikiri dirisha dogo la usajili soon linaenda kufunguliwa, ndio option pekee ambayo Young Africans kwa sasa, ndio option ambayo nyingine Young Africans wanayo, hasa viongozi kuweza kuitumia option hiyo kutafuta mshambuliaji mwingine ambaye atakuwa ni permanent striker. Hicho ndicho ambacho Young Africans kwa sasa wanatakiwa kukifanya. That's why umemwona mwalimu Miguel Gamondi amekuwa akiwatumia zaidi viungo wake katika kutafuta magoli, kwa sababu forwards ambao yupo nao wamekuwa na in and out nyingi. Leo Mzize utamuona yuko vizuri, kesho utamuona Kennedy Musonda yuko vizuri, kesho kutwa utamuona Fizi Konkoni. At least unasema leo kacheza vizuri, anakupa matumaini, lakini next game ikifika unaona kile ambacho alikifanya katika last game haukioni katika hiyo game. So option ambayo kwa sasa Young Africans wanayo kwa viongozi, wanapaswa kuingia sokoni na kutafuta mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kuziba vizuri nafasi ya Fiston Mayele, na haya makelele ambayo tunayasikia kutoka kwa mashabiki wa Young Africans yakaweza kupungua. Lakini kwa sasa kwa sababu mechi zinaendelea, usajili ukiwa unaendelea, mechi pia zinaendelea, mwalimu bado ana nafasi ya kuendelea kuwatumia viungo washambuliaji ambao yuko nao, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, lakini pia Stephane Aziz Ki ni wachezaji ambao kidogo ndio wachezaji ambao wamechangia magoli mengi ya Young Africans mpaka sasa. Hilo ndilo ambalo Young Africans, ndilo ambalo Master Miguel Gamondi anapaswa kuendelea kulifanya. Lakini kuhusu issue ya mshambuliaji, of course Yanga wanatakiwa kuingia tena sokoni kutafuta mshambuliaji mwingine. Hilo halina mjadala kabisa. Yaani hapo hatuwezi tukakaa chini tukazungumza, kwa sababu wachezaji ambao upo nao umewaona, si ndio? Namna gani ambavyo wamekuwa na in and out nyingi. Unahitajika klabu kama Young Africans kuwa na permanent striker ambaye hautokuwa na, yani leo tukisema first 11 ya Yanga tunajua mshambuliaji fulani ndo anaanza.
kama alivyokuwa kwa Fiston Mayele.
Kama ilivyokuwa kwa Fiston Mayele kwamba yes, Yanga anaenda kucheza dhidi ya CR Belouizdad, tunajua Mayele ndo atakayeanza pale katika eneo la ushambuliaji, na ni mchezaji ambaye very flexible. Mimi nilikuwa nampenda sana hasa kumwangalia namna gani ambavyo alikuwa anajipositions katika nafasi ambazo unahisi Young Africans hili bao halitoelezekana, Mayele anakuonyesha nini maana ya kuwa flexible striker. Hicho ndicho ambacho Young Africans wanapaswa kukifanya. Sio lazima tupate mtu kama Mayele, at least kidogo zile kelele za kusema tumemkumbuka Mayele zisiwepo. Yani at least akifika pale azibe masikio ya mashabiki azipoteze kumbukumbu za mashabiki wa Young Africans kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Hii struggling hii ambayo Young Africans wanaipitia kwa sasa katika eneo la nani, la eneo la ushambuliaji, nafikiri hata viongozi wameshaliona na ni eneo la kwanza ambalo wanapaswa kulifanyia kazi. Lakini hata kama hujaniuliza, nafikiri hata eneo la winga Young Africans wanatakiwa kuongeza, kwa sababu mchezaji waliyemleta kama Skudu Makudubela bado hajaonyesha kile ambacho wengi tulikuwa tunakiona akifanya Marumo Gallants. Mengine tunaweza tukasema ni mazingira ambayo yameingia, maybe labda hajazoea vizuri, lakini muda bado anao wa kuonyesha kile ambacho mashabiki wa Young Africans walikuwa wanaintend kuweza kukipata kutoka kwake.
Lakini pia tumeshuhudia Miguel Gamondi akiwatumia wachezaji wale wale mara nyingi. Yaani haja na ile wanasema rotation ya kubadilisha sana wachezaji. Kukaibuka hoja kwamba Miguel Gamondi kuna baadhi ya wachezaji anaua vipaji vyake, vipaji vyao. Pengine kwa upande wako unatazama vipi hili swala? Yaani kwa maana ya kwamba kuwatumia wachezaji wale wale na baadhi ya wachezaji kuwaacha kama kina Faridi Musa.
Kwanza tuweke sawa, unajua mpaka first 11 ambayo sisi huwa tunaiona katika mitandao, tunaiona kwamba ile Young Africans wameposti kikosi ambacho kinaanza ni matokeo ya kile ambacho mwalimu amekiona mazoezini. Sawa. Hizi timu zetu Tryson Kalinga zina wataalamu wengi sana mule ndani. Kuna mwalimu wa viungo, kocha wa makipa na mwalimu mwingine ambao wanakuwemo mule ndani wanaosaidizana na kocha mkuu kama Miguel Gamondi. Sasa linapofika swala la kuelekea katika game, wale wataalamu ndo wanampelekea ripoti mwalimu Miguel Gamondi kwamba mwalimu, Kwa namna ambavyo ni mwatrain hawa viungo, na hisi naomba uanze na Pacome, naomba uanze na Stephane Aziz Ki. Why? Kwa nini? Mtaalamu anatoa reason zake kwamba nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, naona hawa ndo wana fitness ya ambayo itaweza ikakusaidia mwalimu katika mchezo husika ambao tunaenda kucheza, si ndio? Kwa hiyo mwalimu anabaki na yeye, sababu zile ni kama recommendations ambazo mtaalamu anakupa, lakini ukiwa kama mwalimu unabaki sasa unaanza kutazama, sawa, huyu ameniambia hivi, okay, hebu ngoja nifanye hichi ambacho ameniambia, oh maybe ngoja nitumie akili yangu nyingine. So kikubwa ni kwamba ninachotaka kuzungumza ni kwamba mpaka tunaona wachezaji wameanza, hawa ndio ambao kikosi ambacho tunakiona kimeanza ni kwamba hawa ndio ambao wamemshawishi mwalimu katika uwanja wa mazoezi, si ndio? Na ndio maana mwalimu ameamua kuanza nao, si ndio? Sio kwamba mwalimu amuoni Jesus Moloko, sio kwamba mwalimu amuoni Dennis Nkane, au sio kwamba mwalimu hawaoni wachezaji wengine, lakini
Kwa maana ya kwamba wote wanakuwa kwenye mazoezi.
ya wote wanakuwa katika uwanja wa mazoezi. Lakini ni nani ambaye mwalimu ameona huyu kwa namna ambavyo tumefanya training one week, huyu atafiti kutokana na aina ya mchezo ambao tunaenda kucheza, kwa sababu hata selection ya wachezaji muda mwingine ni kutokana na aina ya game ambayo unaenda kucheza, si ndio? Yes, kuna game ambazo lazima utumie aina fulani ya wachezaji, mwingine inakupaswa tu uwaweke nje kwa sababu kuna kitu ambacho unahitaji kwenda kukifanya, kwa sababu hasa kama game za CAF Champions League unachokihitaji kikubwa ni alama tatu. Sasa alama tatu utazipata kwa aina gani ya mchezaji? Ndio mwalimu anakaa chini anasema okay, kwa kiuhalisia naenda kucheza dhidi ya CR Belouizdad, nahitajika nimchukue Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki. That's why kwenye game ya ambayo ilichezwa Tanzania Al Ahly, kama ulivyoshuhudia, alianza na Stephane Aziz Ki, lakini game aliyocheza alienda kucheza dhidi ya Medeama akaanza na Stephane Aziz Ki. Maana kuna kitu ambacho mwalimu alikiona Aziz Ki amekifanya, si ndio? Kwenye uwanja wa mazoezi akaona no, hiki huyu sipaswi kuanza naye kwenye aina ya game ambayo naenda kucheza sasa hivi. So selection ya wachezaji ni kutokana na kile ambacho mwalimu anashawishika katika uwanja wa mazoezi. Hebu mshawishi mwalimu vizuri katika uwanja wa mazoezi, then uangalie kama hatakupa nafasi. Swali moja Tryson. Essomba Onana sasa hivi anaanza sana toka aje Benchika. Kwa nini? Kwa sababu hiyo hiyo reason ndio ambayo nimetoka kukwambia kwamba ndipo kuna swala ambao Essomba Onana mwalimu anashawishika nalo katika uwanja wa mazoezi, ndio maana Benchika anaamua kumwanzisha Onana, si ndio, katika game. Tunauliza ni kwa nini? Hiyo ndio reason kubwa, maanake kuna kitu ambacho mwalimu amekiona, afu kuna muda ambao mwalimu amepata wa kupitia video za wapinzani wake, si ndio? Kwa ameangalia kwa namna ambavyo wapinzani wangu wanacheza na kwa namna ambavyo nimewatrain wachezaji wangu katika uwanja wa mazoezi, napaswa nianze na Essomba Onana, hamna mchezaji mwingine ambaye nitaanza naye. Hivyo ndio ambavyo inakuwa. So naomba tu mashabiki wa hili walielewe kwamba ushawishi wa kuanza kwa wachezaji ni ushawishi wa kile ambacho wanakifanya katika uwanja wa mazoezi kwa mwalimu wao.
Matumaini yako kwa hizi timu kwenye ushiriki wa michuano hii ni yapi haswa?
Tyson, mimi nina matumaini makubwa sana hasa kwa Simba Sports Club pamoja na Young Africans kwa sababu ni timu ambazo ziko vizuri kwa sasa, sisi tunaelewana, japokuwa kuna mapungufu baadhi yapo kwa Young Africans katika eneo la ushambuliaji, lakini bado wana faida ya wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi mazuri katika eneo la 18. Mchezaji kama Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, ana wachezaji wengine Max Nzengeli, wale wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi mazuri katika eneo la boxing, japokuwa yes unahitajika kuwa na permanent striker. Kwa Simba Sports Club kama nilivyokuambia, mimi sioni tatizo lolote katika kikosi kile, japokuwa tu ni fitness ya wachezaji izidi kuongezeka na morality izidi kuongezeka, ndio ambayo ile Simba ambayo wana Simba wanaitaka wataweza kuipata. Lakini matumaini yangu ni kwamba ninaziona nafasi za Simba Sports Club pamoja na Young Africans kufuzu katika hatua ya robo finali.